Siku mbili baada ya kutiwa saini kwa makubaliano ya kanuni huko Doha kati ya serikali ya Kongo na waasi wa AFC M23, mapigano yameanza tena katika eneo la Kivu Kusini. Makubaliano hayo yaliyolenga kufungua njia ya kusitisha mapigano kwa pande zote mbili tayari yanaonekana kuwa hatarini. Huko Uvira na Rurambo, vurugu zinaendelea zikisababisha hofu na mashaka miongoni mwa raia waliokuwa na matumaini ya kuona amani ikianza kurejea. Maelezo mengi anayo Grace Kabogo.
Haukupita hata muda wa saa 48 baada ya kutiwa saini kwa makubaliano hayo ya kanuni huko Doha, milio ya risasi ikaanza tena Rurambo katika eneo la Kivu Kusini. Makubaliano hayo yalitiwa saini tarehe 19 Julai kati ya serikali ya Kinshasa na waasi wa AFC na M23 kwa upatanishi wa Emir wa Qatar Tamim bin Hamad Al Thani, yakiahidi kusitishwa mapigano na pande zote. Lakini hali halisi mashariki mwa Kongo ni tofauti kabisa. Raia wanaogopa kuona damu ikiendelea kumwagika. Hawa hapa ni baadhi ya wakazi waliozungumza nasi.
Sisi tunakuwa tunahuzunika kuona gizi vita ingali naendelea na mnasa kuko vita, watu wa mingi wanakuwa iko wanakufa na haiko mzuri, ni raia ndio inakuwa iko kuna perdre. Bakubwa baangalie gizi bataikala fasi moya, basikilizane. Tunachoka sana na vita.
Accord de principe nanja leta boga ilikuwa signé juzi, niko najiuliza eske ile maaccords zinaendaka kuwa signé kule inakuwa signé juste ku papier mais pratiquement eske binafanyikaka? Sijue kama ni wakubwa wiko na fuatilia hii mambo namna gani, maswali zinakuwa mingi mkichwa.
Wakati mapigano yakiendelea huko Rurambo, umbali mfupi kutoka Uvira, Filemon Ruzinge, mchambuzi kutoka Goma, anaamini kuwa kuna hujuma dhidi ya mikataba yote yanayotiwa saini, kwani haiwezekani kutiwa saini makubaliano halafu yatendwe mambo kinyume chake.
À chaque fois qu'il y a l'accord ou qu'il y a une
Kila mara kunapokuwa na makubaliano au mikutano, huwa kunafuata mashambulizi au kuchukuliwa kwa miji na wilaya, na hii inawafanya wananchi wakose kabisa amani kwa viongozi. Kuna vurugu kati ya M23 na serikali ya Kongo. Hii ni hali ya kusikitisha sana. Hebu fikiria, haijapita hata siku 3 tangu mkataba utie saini, na tayari jana mapigano yamezuka huko Rurambo na wananchi hawajui waende wapi. Tunaziomba pande zote mbili kuketi pamoja, kuweka mbele amani na kuwalinda hasa raia ambao hawana silaha.
ville qui est non armée.
Tangu mwisho wa Januari, waasi wa M23 wamepanua udhibiti wao, wakianza na Goma kisha wakachukua Bukavu. Na wakati wajumbe wakisaini makubaliano huko Doha, wanajeshi tayari walikuwa wakipigana milimani mwa Kivu Kusini. Makubaliano yaliyotiwa saini huko Doha hayataji moja kwa moja suala la M23 kuondoka maeneo wanayoyashikilia kama walivyosisitiza wasemaji wao Lawrence Kanyuka na Bertrand Bisimwa kupitia mitandao ya kijamii. Hivyo kwa sasa ni tamko la nia tu linalotangulia mazungumzo rasmi yanayotarajiwa kufanyika tarehe 17 mwezi Agosti.